Katika wilaya ya Limete mjini Kinshasa, taka zenye sumu zimetanda barabarani na kuziba njia za maji. Nyingi zinaishia kwenye mto Ndjili, chanzo kikuu cha maji ya kunywa jijini humo. Sasa mto huo umejaa uchafu unaoziba barabara na kutatiza maisha ya kila siku kwa wakazi. Kijana huyu anapambana kushughulikia tatizo hilo. Kutana na Kilomboshi Lukumbi Henok anayejulikana zaidi kama Pape Noir au Papa Mweusi. Anasafiri kwenye maji tulivu ya mto Ndjili kama msanii. Anatumia mashua yake kuonyesha ubunifu wa namna jamii inavyozama kwenye taka.
Kombo na ngai Pape Noir, naza artiste plasticien, na vivaka commune ya Limete na quartier Ndanu industriel.
Jina langu ni Pape Noir. Mimi ni msanii wa plastiki na ninaishi katika jamii ya Limete katika wilaya ya Ndanu ya Viwanda.
Babengaka yango Limete industriel parce que basociété nyonso eproduiraka babiloko lokola babiscuit, babonbon, basavon, mafuta nyonso, bapapier, tout sorte ya société eza awa na Limete industriel.
Jumuiya hii inaitwa Limete ya Viwanda kwa sababu kuna viwanda vinavyozalisha biskuti, peremende, sabuni, bidhaa za urembo na karatasi. Vyote viko hapa Limete ya Kiwanda ninakoishi.
Kote nga na vivaka, kote nga na vandaka.
Kila baada ya mvua maji hufurika kingo za mito. Pape Noir anakanyaga majini wakati akirudi na kutusimulia historia ya mji wake.
Kala série ya Mobutu ezalaka banda olona nyonso eza trop na quartier Marécagé ba 1982 ou 83, quartier Kingabwa, basinistre bautaka kuna, basengaka président Mobutu espace bakota bandovanda bato kuna bazalaka trop marécagé mpo bainonde mpe kuna nde bakosenga Mobutu awa place au quartier oyo batonga quartier.
Hapo zamani kulikuwa na mashamba. Tulilima mpunga kwa sababu hapa ni eneo lenye majimaji. Ilikuwa mwaka 1982 au 1983 ambapo wahanga wa mafuriko kutoka kitongoji cha Kigambwa walimwomba rais wa zamani Mobutu ruhusa ya kuishi hapa.
Licha ya kwamba kitongoji hiki kinaendelea kuchafuliwa na taka za sumu kutoka viwanda vya karibu, bado familia mpya zinaendelea kuwasili. Pape Noir aliamua kutumia sanaa yake kama njia ya kujieleza. Kupitia sanaa ya ujasiri, anafichua hali halisi ya maisha ya Limete ili kushinikiza mabadiliko kwa jamii.
Naza voisin ya société moko produiraka babarre de fer. Souvent basombaka mituka oyo ekufa, so bazwi babarèglement mabende ya mituka, mituka bazwi saleté wana balongola to baplastique to bazwi babwaki biso na balabala.
Ninaishi karibu na kampuni ya utengenezaji chuma. Mara nyingi hununua magari yaliyochakaa, wanatoa chuma tu kutoka kwenye magari. Takataka zingine kama plastiki hutupwa mitaani. Mvua inaponyesha, uchafu huu huzuia mtiririko wa maji kwenye mifereji ya maji machafu na ile ya kawaida.
So mbula ebeti yango eyaka te na terrasse, ekangi terrasse, mai moya kotambola bien eza te.
Hapo ndipo nilipata msukumo wa kuunda vazi langu la kwanza.
C'est là où que s'inspira na créer costume wana ya liboso. Nazala liboso
Midundo ya ngoma huvuta hisia za watu wanaopita. Pape Noir na timu yake wanatumia maonyesho ya mitaani kudai mabadiliko. Sanaa yao ni kauli ya kijasiri dhidi ya utupaji taka usiodhibitiwa.
eza na œuvre mwana nde na mikoti sikoyo na se transforme na eloko wana mpe na se transforme na problème wana eza na kati ya
Kazi hii ni ya kipekee na kuivaa kunanipa hisia ya kujibadilisha katika kukabiliana na tatizo la sasa linalotufanya tuteseke.
azolobela force ancestrale, force ya bakoko na biso, ndeni tobungisi bokoko na biso ya kala, ndeni bakoko babanda kofonctionne.
Utendaji wake ni dirisha la nguvu na njia ya maisha ya mababu zetu, urithi ambao kizazi chetu kinaonekana kupoteza.
Ngola eza médicament bakoko na biso kala banda kosalela mpona fonctionne ya nzoto ezala bien, mpona kobatela poso to mpona kobatela mpona spiritualité, mpona osala cérémonie moko boye ya makambo na biso ya bokoko.
Ngola ni rangi hii nyeupe inayopakwa mwilini. Ilitumiwa pia wakati wa sherehe za mababu. Leo hii desturi hii imepuuzwa. Ndio matokeo ya matatizo kama vile uchafuzi wa mazingira, kutoheshimu maadili na desturi za mababu.
Omoni lelo tokomokutana bacause oyo na makambo tokomona parce que torespecte so bacentre na biso te.
Matokeo yake ni ya haraka. Wakazi wanaanza kutizama, wengine wanapiga picha. Macho yote yamtizama yeye. Pape Noir anatumia fursa hii kutuma ujumbe wake.
Conscience na mo peuple ezaki kobwaka saleté na nzela te, kobwaka plastique na terrasse te, po obatela environnement na conseil nakopesa sikoyo baninga nanga baartiste, bajeune artiste bazotravaille lokola ngai, ke balemba te, baperce, que ça soit pasi ou esengo ou mabe ou prison ou cachot, un jour ou mokolo kaka Nzambe akolinga ekozwa solution to solution ekomonana.
Watu tusitupe uchafu barabarani, tusitupe plastiki kwenye madampo ili kulinda mazingira yetu. Kwa wasanii wenzangu, ni watie moyo tu katika kukemea maovu, kuwepo na vizuizi vyovyote, hatimaye suluhu itapatikana kwa msaada wa Mungu.
Safari ya kusafisha mitaa na njia za maji ni ndefu, lakini inawezekana. Wasanii shupavu kama Pape Noir wanatukumbusha kwamba mustakabali wa miji, mito na jamii zetu uko mikononi mwetu.